Attention, please.
Nancy, mimi nataka tuingie kwenye utamu, maanake utamu wenyewe ndio huu ambao watu hawajaufahamu kwa asubuhi ya leo.
Ndio. Sawa sawa.
Hebu tuambie ujio wako Nancy, hasa umetuletea habari gani?
Asubuhi ya leo nina furaha kubwa sana kualikwa hapa 255 Global Radio kwa ajili ya shughuli ya maalum ya kuzindua kitabu changu cha pili cha watoto.
Mhm. Okay.
Ni kitabu ambacho kinaitwa Haki na kimsingi kimetungwa kutokana na sheria za haki za watoto ya 2009 ya nchi yetu ya Tanzania.
Haki. Hmm. Ndio.
Na mle kwenye ile sheria ya haki za watoto yameainishwa mambo mbalimbali, na nikaona sio vibaya kuweza kutunga simulizi ambayo inaweza kwa lugha nyepesi ikaweza kumfundisha mtoto lugha haki zake na ikaweza kumsihi aweze kuzisimamia, kwa sababu punde ambapo unajua haki zako na unazielewa unaweza kuzisimamia kwa pekee kabisa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini pia wazazi na walezi ni nafasi yetu sote kuweza kushiriki na watoto pamoja na kuzijua haki kwa kupitia kitabu hiki na source nyingine nyingi, tuweze kuzijadili kifamilia, kwenye jamii na kitaifa kwa ujumla.
Haki. Mm. Okay.
So nimeona kipekee kuna haja ya kuwa na kitabu kama hiki kinachozungumzia haki za watoto kwa njia ya simulizi, kwa sababu kumekuwa na ongezeko kubwa sana la matukio mengi ambayo hayaridhishi, especially tunapokuwa tunazungumzia kuwalinda watoto wetu na kuwaletea maendeleo ili waweze kufikia ndoto zao katika Tanzania tunayoitaka.
Toto. That's very interesting. Matukio hayaridhishi. Mm. Ndoto zao za baadaye.
Kwa hiyo nimeona kuna haja kubwa sana ya wote tukumbushane kwa kupitia hadithi namna ambavyo watoto wetu wanaweza wakazijua haki, wazisimamie, na sote tujadiliane, tuone namna ambavyo tunaweza tukaongeza nguvu au kubeba jukumu la kuwalinda watoto wetu.
Mm. Mhm. Okay. Ndio. Mm. Kitabu hiki Nancy, kina kurasa ngapi?
Hiki kitabu kina kurasa 12.
Kina kurasa 12.
Na vipengele vya haki pia vya haki za watoto viko 12. Kwa hiyo katika vyote hivyo nimejaribu kuvidadavua na kumuelezea mtoto hizo haki kwa kumpa mifano pia, na pia kuna picha humo ndani ambazo zinaainisha masuala mbalimbali ambayo mtoto anaweza akajifunza kwa wepesi sana.
Okay. Mhm. Mhm. Mm. Wow.
Hopefully ni kitabu ambacho kinaweza kikajadiliwa baina ya watoto walio wengi zaidi na kikawafikia watoto walio wengi zaidi.
Mhm. Lakini pia mchakato kwa mashuleni, hilo nalo umelifikiriaje? Kwa sababu baada ya kutunga kitabu hiki sasa, unadhani kwa kwenda kuintroduce hichi kitabu kwa mashuleni, hilo sijui kama umelifikiria kwenye mahesabu yako?
Nimelifikiria sana kwa sababu dhamira kuu ya kutunga hiki kitabu na hata kitabu changu cha kwanza ilikuwa ni kwa kweli kuwafikia watoto wote katika nchi yetu ya Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninashukuru Mungu nimepata support kubwa sana ya Maktaba ya Taifa kwa sababu wao wana maktaba maeneo yote nchini.
Mm.
Kwa hiyo kitabu changu kitakuwa kinapatikana Maktaba Kuu ya Taifa maeneo yote ya Tanzania, lakini vile vile ninajitahidi kufanya kazi kwa ukaribu sana na shule mbalimbali za serikali kuona namna ambavyo tunaweza tukawachangia hivi vitabu ili viwepo kwenye maktaba zao humo humo mashuleni.
Safi sana. Mm. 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 Mhm. Okay.
And of course kitabu kitakuwa kinapatikana bookstores mbalimbali ikiwemo TPH Bookshop ya Dar es Salaam na Dodoma, Kase Bookstores ya Arusha, Novo Idea ya Arusha na Dar es Salaam, na vile vile kuna namba ya simu ambayo tutaitoa, na kwa mfano watu wakiangalia pia kwenye kurasa zangu za jamii wataona kuna namba ambayo maeneo yote ambayo hatujayafikia au tunaendelea kufanya mchakato wa kuyafikia, basi kuna namba ya simu ambapo watu tunaweza tukawatumia hivi vitabu.
Mm. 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 I know place. Mhm. Sawa. Mm. Mm. Okay. Lakini pia upande wa wazazi nako hili umeliangalia vipi? Mbali tu na kufikiria serikali pamoja na kuweza kuwa na matumaini ya kutaka kuwafikia watoto wengi, lakini wazazi kama walezi wao nao pia unawafikiria vipi?
Yeah. Ndio. Wao actually ndio nafikiri ndio wateja wakuu wa kitabu hiki, ili waweze aidha kuhakikisha hiki kitabu kinapatikana majumbani mwetu au kuweza kuibua tu huo mjadala kwenye ngazi ya familia.
Mm. Mhm.
Kuna vitu vingi sana wazazi, kuna nguvu kubwa wazazi na walezi wanayo katika kuwapa knowledge watoto wao, katika kufanya mijadala, katika kushare vitu mbalimbali, na nafikiri haki za watoto lazima iwe moja kati ya vitu ambavyo viko kwenye discussion zetu za kila siku.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kuzungumza na mtoto, kumjua, kujua ni kitu gani anakipitia, kujua ni vitu gani anaviona na kuweza kuvijadili kwa mustakabali wake mtoto, lakini pia kama mzazi kuhakikisha kwamba una Play your part kumsimamia na kumlinda na kuhakikisha kwamba hakuna lolote baya linamfika mtoto ili yeye aweze kufikia ndoto zake, kwa sababu mtoto wako anapofikia ndoto zake, hata wewe mzazi ndoto zako kwa kiasi kikubwa zinakuwa zimetimia.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah, as a parent. Okay. Asante sana. Lakini pia mbali na kama ulivyosema kwamba umejitahidi sana kuangalia breakdown in detail katika kurasa hizo 12 ya kitabu chako ulichokitunga. Kwenye upande wa sheria, tumeona sasa hivi kumekuwepo na early pregnancy kwa watoto ambao ndoto zao zinakatishwa katikati, hawafikii mwisho na kufikia ndoto zao.
Ndio. Ndio.
Sijajua kwenye upande wa vifungu vya kisheria ama namna kumuelewesha ama kumuelimisha huyu mtoto anayesoma hiki kitabu, kuna vipengele hivyo pia vyote?
Yeah. Nafikiri kipo hasa kipengele cha usalama kwa watoto. Hairuhusiwi mtu yoyote kwa mujibu wa sheria kumdhuru mtoto au kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kumuondoa mtoto kwenye hali ya ulinzi na usalama, yakiwemo kesi za mimba za utotoni. Na nafikiri kwa kupitia kuzijua haki mapema zaidi mtoto anapokuwa mdogo zaidi, pia inamjengea kama hadhi kama binadamu, anajua kwamba anastahili kulindwa, anajua yeye mwenyewe ana some sort of human dignity ambayo haruhusiwi mtu yoyote, awe mwalimu, awe ni mlezi, awe ni mtu yoyote ambaye anamzunguka huyu mtoto.
Exactly.
Jukumu lake pekee ni kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa kwenye mazingira salama na ana afya bora na anaweza kutimiza ndoto zake aidha kielimu na kuja kufikia utu uzima, mtu mwenye fikra huru, kiongozi bora na mwanajamii ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo kipengele cha usalama kimezungumziwa huku ndani, lakini hiki kitabu kama nilivyosema ndio kimezungumzia, lakini dhamira kuu pia ni kuona hivi vipengele vimezungumziwa, lakini kuvizungumza zaidi watoto kwa watoto, watoto na walezi, watoto na wazazi na wanajamii na kitaifa kwa ujumla.
Okay. Okay.
Yeah.
Uzinduzi sasa rasmi ni kwamba ndio unaoandaa au ndo tayari sasa sisi kama Global? Hebu tuambie vizuri.
Uzinduzi ndo kama hivi. Kwa hiyo ninaelewa sana kwamba support ya watu kama nyie Global Radio na Global Media Group kwa ujumla ni nzito sana na ni kubwa sana.
Global TV, Media Group kwa ujumla, sawa.
Na mimi kama ulivyosema, mimi ni mmoja kati ya wanahabari.
Ndio.
Kwa hiyo uzinduzi ndo kama hivi, ninakuwa
Asante sana.
ninawatembelea wanahabari wenzangu, maana nyie ni wenzangu, wanahabari wenzangu, na kuona namna ambavyo tunaweza tukaungana mkono, tukasapotiana kuweza kuwafikishia habari Watanzania ili waweze kujua kwamba hiki kitabu kipo sasa hivi na waweze kukipata na tuweze kuendelea kujadiliana.
Wadau. Kabisa kabisa. Ndio. Ndio. Kwa ujumla.
Hopefully ninapoondoka siku ya leo, mjadala wa haki za watoto nitauacha unaendelea hapa Global Radio, na tuweze kupata basi concrete solutions, majawabu yani ambayo yanaweza kusaidia kuhakikisha kila jamii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko salama kwa ajili ya watoto.
Tegemee kabisa. Kabisa kabisa. Exactly. Asante. Labda kingine cha kumaliza maliza, kwa sababu nadhani tena muda ndio hivyo unazidi kuyoyoma. Cha kumalizia labda ni kuhusiana na hawa watoto walioko homeless.
Yeah.
Hawa sijajua, Nancy, wewe ukiwa kama mmoja ya wanaharakati ambao wanaangalia kwa undani zaidi masuala ya watoto, sijui hili unalitazama vipi kwa jiji la Dar es Salaam?
Well, hili tatizo actually wala sio la Dar es Salaam peke yake, nafikiri ni tatizo la kitaifa. Na tunapokuwa tunajua kwamba serikali ina jukumu la kuwalinda hawa watoto, lakini sio serikali peke yake, maana serikali ni watu na watu ndio sisi. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kuchangia kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba hawa watoto hasa ambao hawana familia rasmi au hawana makazi rasmi wanalelewa aidha katika vituo, na hivi vituo vinaimarishwa kwa kusapotiwa, kusaidiwa mahitaji na kadhalika. Ni jambo ambalo nafikiri mimi mwenyewe nalifanya, lakini ni wasihi tu watu wote tujaribu kuendelea kuwaza, tujaribu kushiriki, tujaribu ku reach out kwenye hizi center kwa hawa watoto, kuhakikisha kwamba hizi center zinawezeshwa kuweza kuwapokea watoto zaidi ya wanavyowapokea, lakini wana uwezo wa kuwalea ndani ya misingi.
Ndio.
Tuisapoti serikali, tuisapoti serikali zetu za mitaa, kwa sababu ndio wana jukumu la kuwalea, kuhakikisha usalama wa watoto kila siku. Kwa hiyo tuhakikishe tu tunaona namna ya kusapoti kwa namna ndogo au kwa namna kubwa. Kila mmoja wetu ana jukumu na ana uwezo wa kuchangia hata mawazo kwa hali na mali ya kuona namna ambavyo tunaweza tukaboresha au tukawaongezea Salama watoto wetu wote.
Ndio. Thank you. Asante sana Nancy kwa briefing nzuri kabisa.
Asante.
Lakini kingine ambacho naona ni cha muhimu sana, tunataka tufahamu hizi nakala mpaka sasa hivi zinapatikana wapi na mawasiliano, jinsi gani hawa watu wanaweza kufika maeneo hayo.
Well, kwanza kabisa kwa hapa Dar es Salaam zinapatikana TPH Bookshop ambayo iko Samora Avenue na TPH Bookshop ambayo iko Dodoma, University of Dodoma. Alafu kwa Novel Idea zinapatikana maduka yao ya Dar es Salaam na Arusha pia. Na huko kwa Arusha zinapatikana Kase Bookstores. Ndani ya hizi siku mbili tuna mchakato wa kuzifikisha Soma Biblia Bookshop Mwanza, pamoja na hapa Dar es Salaam. Tuna mchakato wa kuzifikisha Zanzibar as well. Kwa hiyo huku tunaendelea kukamilisha hilo zoezi. Tutatoa namba ya simu kama nilivyosema kwenye kurasa zangu za mitandao ya jamii, ili kuweza kuona haya maeneo ambayo hatujayafikia moja kwa moja, namna ambavyo kwa kupitia njia ya simu na utandawazi uliopo, namna ambavyo tunaweza tukawafikishia watu walio wengi zaidi popote walipo Tanzania.
Asante sana. Lakini labda na cha kumalizia, mitandao ya kijamii endapo watahitaji kukufikia wanakupataje?
Mimi jina langu ni Nancy Sumari, same name kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Kwa hiyo kote ni jina hilo hilo. Account yangu utaona taarifa kuhusu vitabu, taarifa kuhusu watoto na namna ambavyo wote tunaweza tukaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba ili taifa la kesho linawezeshwa kwa njia zote ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kama taifa.
Asante sana.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.